Golikipa wa klabu ya Al Hilal ya Sudani Issa Fofana, ambaye tayari mambo yameshakamilika na klabu ya Simba ipo mezani kabisa kulimaliza jambo hilo na kuweza kusubiri tarehe rasmi kabisa ya kuweza kumtambulisha golikipa huyu ambaye atakuja kuchukua nafasi ambayo ni ya kuwa kama golikipa nambari 1 ama nambari 2. Yani itatokana tu na uwezo wa kuweza kumshawishi kocha Fadlu Davids ambaye nafikiri atakuwa yupo na golikipa Musa Kamara Pinpin, lakini atakuwa akiambatana na golikipa pia Issa Fofana. Ni taarifa ambazo tumeweza kuzipata katika nyeti, lakini pia na taarifa za ndani kabisa ndani ya kapeti kwenye klabu ya Simba ni kwamba golikipa Issa Fofana tayari klabu ya Simba imeshafanya mazungumzo naye na wanachokihitaji ni kwamba aweze kutumikia klabu ya Simba ndani ya miaka miwili, ikiwa ni mkataba ambao umeonekana kabisa kwamba ni wazi Simba wanachokihitaji na lengo la kuweza kumsajili golikipa huyo ni mara baada ya kuona kwamba Aishi Salum Manula ambaye tayari yuko ndani ya kikosi cha Azam FC, basi ni lazima apatikane golikipa mwingine ambaye atakuwa na ubora, ili mradi ikatokea kuna emergency yoyote ama kuna tatizo lolote la kuweza kuumia golikipa akiwa mazoezini, basi inakuwa na urahisi wa kuendelea kuwa katika ubora ule ule wa kikosi cha Simba. Na nafikiri ni wazo zuri sana ndani ya uongozi wa klabu ya Simba kuweza kumpata golikipa Issa Fofana kwa lengo ikatokea kwamba kuna tatizo lolote la emergency kwa golikipa Musa Pinpin Kamara, basi kunakuwa na golikipa ambaye pia ana uwezo ama pia anakuwa na ubora wa kuweza kumaintain kikosi cha Simba, ili mradi katika msimu unaokuja katika michuano ya klabu bingwa ambayo Simba inajiandaa na inajizatiti kabisa kuhakikisha kwamba wanapambana na wanaendelea kufanya usajili ambao utakuwa ni bora. Na binafsi sina shaka, sina hofu na golikipa Issa Fofana kutokana na mechi ambazo tayari ameshaangaliwa na ameshaonwa na baadhi ya watu mbalimbali, na mwisho siku unaona kabisa kwamba Al Hilal ya Sudani sio klabu ndogo. Kitendo cha kuweza kumwamini kwa golikipa nambari 1 manake ni thamani na ni heshima na juhudi na uwezo ambao umeendelea kumfanya golikipa Issa Fofana aendelee kuwa ni golikipa nambari 1 wa klabu ya Al Hilal ya Sudani. Kwa hiyo kama ana uwezo wa kuwa golikipa nambari 1 kwenye klabu ya Al Hilal ya Sudani, basi kwenye klabu ya Simba pia ana uwezo wa kuwa golikipa namba 1 ama namba 2, ama anaweza kuwa ni golikipa ambaye pia wa reserve wa muda wote ambao atakuwa yupo katika ubora wake ule ule ambao inafanya mashabiki wa klabu ya Simba, uongozi wa Simba, wanachama na hata mwekezaji pia aendelee kuwa na amani. Kwa hiyo ni taarifa ambayo pia tunaangalia na tunasubiri tu, ni swala la muda tu uweze kutaradadi na kuweza kufika kujua hatima ya Fofana.